Nyota. Eh?
Ah, nyota yangu sijui.
Huyo ndo alikuchukulia nyota.
Nyota yangu.
Eh.
I was naona two insecurities, but nilikuwa nasema maybe with time akianza kunijua jua vizuri.
Hey, ah, ah. Let me tell you something. You see, the moment you are dating a guy, alafu uanze kuona tu red flag kwa umbali, my sister, just run.
Kimbia. Kimbia.
Eh.
Akaniuliza tupime, nikamwambia hapana, niko nayo.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. My beautiful name is Katumbi. Yeah, now many girls fear the responsibility of becoming moms at a young age and end up doing abortion, which ends up torturing their minds for their lifetime. And today, nimeweza kupatana na very beautiful lady. She's very young, she's a young mom too. Na akaamua leo atuweze kutupea story yake of vile kulienda ndo akajipata at that stage. And come with me tuweze kusikia story yake. As I have told you, the lady is here with us. Let her introduce herself. Ataambia anaitwa nani. Si mnaona ni mrembo vile nimewaambia. Ataambia anaitwa nani, anatokea wapi, tunaweza mpata wapi. Yeah.
Hi guys, my name is Terry. I come from Kirinyaga County. That is where I live exclusively, but right now niko shule.
So Kirinyaga ni ushago.
Ushago.
We ni Mkikuyu? Ni Mkikuyu ama ni Mgikuyu?
Mkikuyu.
I don't understand.
Mkiuk.
Aha. Ati Mkiuk. What is that surely? Ati Mkiuk.
Mkikuyu. Mkikuyu. Nilisikia by the way hiyo kitu na dem fulani nikashtuka.
Aki usiwahi sema ati Mkiuk mbele ya watu watakucheka.
Na vile na
Unaona vile camera person anaisha, aki watakuona mshamba sana. Hey, oh my God. Aha.
Me, okay, I come from Kirinyaga, but I am currently in school. Yes, I'm studying. I'm a student.
Yeah, unakaa tu student.
Mwili yangu will never disappoint. Yes, I'm taking media technology in Kenya Institute of Mass Communication. Yeah, yes, that's all about me, I think I could say. Yes, and my mother, as you have heard, guys.
Young mother.
Yes, a very beautiful young mother.
Yeah. By the hata mtu akikuangalia hivi hawezi sema eti you are a mother. Hata kuna watu by the kwa hii video hawataamini because you look very young.
I told you my body never disappoints. Yes, I'm very young mother to a very handsome, very handsome young boy.
Ah, lazima ungeongeza handsome.
He's very handsome. Even if you see him, you huwezi kataa ni handsome. Yes, and I love him very much. He's my solitude. He's my motivation.
Hey. Hey. Mother love. Hebu tuambie, give us the gist. Kuliendaje?
Obviously hakukuenda vizuri.
Tunataka kujua hakukuenda vizuri. Kwani what happened?
What happened? Let me start from top, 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 top. From a young age, I've been a very church girl na nimekuanga tu nikitaka tu mambo za Mungu. Though when you become a teenage, you cannot zuia the feelings.
I know.
So when I get to class 8, I meet this person. This person is the person X is very handsome, by the way, like his son.
Person X.
Yes, and this person takes away my heart. Hey, hey.
Hapo ndo mzazi akikwambia nisikuona umetoka kwa hii nyumba, unarusha mabega.
God.
Uju unaniambia nini?
Unaniambia nini? I'm building my future. What do you mean? Hey.
So person X.
Yes.
Bado mko pamoja sai?
No, we are not together. Yes, life happened and life happens and it happened.
Ah, huwa tunakubali chenye kina happen. But then in this life whatever happens, wewe ikubali tu.
Stay Taliban.
So, and he's from our village actually, and even my mom knew about our relationship.
Mapenzi hapo kijijini yenye unapata uwezi lala kabla ukamuone.
Ndio, unajifanya tu umeenda kwa shop, "Mom, naweza enda kununua pencil." Na you are going to meet your person.
I know.
So he's just from our village, and even my parents knew it, but I was denying. So we continued until Form 4. We were still together from class 8.
From class 8, mkadate class 8, form 1, 2, 3, 4, the same person.
The same person. I am very honest by the Ah, nyota yangu sijui.
Hey! Na si ulikuwa na nyota. Huyo ndo alikuchukulia nyota.
Nyota yangu. I was sick.
So you dated for 5 years. Ama mku break up bado after form 4?
We did not break up after Form 4. We broke up. Okay, we did not break up after Form 4. So see, we continued with our dating. And we continued and we would meet. I would go to his house, obviously, and you know, these things. It's after Form 4. What do you mean? I'm a campus girl.
Hiyo time yeye alikuwa campus ama alikuwa ashamaliza?
Yeah, tulimaliza pamoja. By the way, we were of the same age.
Mlikuwa like ukiwa class 8 ako class 8, form 1 ako form 1.
Form 1, hivo. But nini, primary hatukusoma primary moja. So mi nilikuwa boarding. So nikikuja najua, motivation ya kukuja home ni nini? Ni huyo naenda me, the love of my life.
My love. I know.
So after, see, I would visit his house and we continued dating for that 2020. And around May, around April, that is where I discovered that I was pregnant.
Time ya corona.
Yes, hiyo time ya corona, by the way. Ilileta mambo.
Unajua mi kuna kitu sijaamini. Like mlidate from class 8, your entire secondary school, one person.
One person. You see, you're for 5 years.
Una date mtu mmoja for 5 years. Mungu wangu, kwani mi nyota yangu ilienda wapi mimi?
It's just about consistency and okay, me, I used to say when you meet a person, give that person your best so that you not, maybe for a case where you might break up, you not see the reason of going back there because you already did your nini, your best hapo.
Guy. You are best.
So I discovered I was pregnant, but I discovered way after.
Sasa you discovered that you are pregnant ukiwa high school ama ni after high school?
So ni after high school hii mwaka ingine.
After form 4, before you join campus sasa.
Before ni join campus. So si hiyo time ya corona shule zilikuwa zimefungwa na hizo vitu zote. So bado hata nilikuwa nangoja nini. Ah, hapana, nini zilikuwa zishatoka hizo ma results zilikuwa zishatoka. So I discovered I was pregnant and it was way after we had an argument. Nilikuwa nishaanza kupata moods na argue tu kitu kidogo. Ah, sa
Sinasikianga mtu akiwa pregnant anakuanga na mood swings.
mood swings kidogo kwanza the first 3 months kwanga tu hectic. So si tumehave hiyo argument and then nimemwambia sikutaki hata tuachane sijui nini, though yeye hakuwa amenijibu. So when I went home, me, I used to stay with my sister because I loved my elder sister. By then alikuwa Chuka. So she was the one nilikuwa napenda kukaa na yeye sana. She's my role model. So I went to my sister's place and my sister, I did not want to admit that I am pregnant. So I kept it to myself and my sister
For how long?
for like just a month. Even my tumbo was not becoming big. You know, I was that flat tummy girl.
Si uko na kamwili kadogo, hata si wewe unaweza fikisha hata 8 months bila sisi kunotice.
Hey, okay, sasa sistangu, sasa tukakaa na sistangu akaniambia, you know, there are some basic needs that a girl should have. You should have pads. And she bought for me. And now she's like, mbona hutumiangi hizi pads?
Sasa hapo ni at 3 months.
At three, hapana. April ilikuwa, April sasa hii ndio ilikuwa inaanza anza. Sasa si ni like one month hivi. So si tukakaa tu na sistangu hivi, ananiuliza mbona hutumiangi hizi pads? Namwambia ai, si nitatumia tu. By the mtu akiwa na nini na ball anasikianga ni kama ako na cramps, lakini unasikia cramps na haunyeshi, ziko kwa umbali and those periods are not coming.
Ziko kwa umbali.
So I told her, by then nasikia nikiumaumwa, acha tu tungoje. Vile tu tulikuwa tunangoja is the way tumbo yangu tu ilikuwa inaendelea kuwa kubwa.
Wewe ulikuwa unajishuku, unaona ni kama unaweza kuwa na ball ama?
Yani nilikuwa ile situation ya I don't want to admit. I don't want to admit, and then it's the first experience, and then I don't know what happens. That thing, and then I think I don't care because I was not even worried if I'm pregnant or not. That was that I did not worry about that.
Bado hiyo ilikuwa time ya adolescent. Unajua adolescent unakuanga umejiachilia, ah, hata kama niko nayo si ni yangu, kwani ni yetu.
Maisha ni refu. Maisha ni refu. So and then si tu saa tulikuwa tunaishi kwa plot ya sistangu. So wamama wenye alikuwa ananituma kwa soko na nimkamletee vitu hivi, ananituma sinamwendea. So wamama akaanza kumwambia, "Hey, sister yako kweli ako na ball." Juu mi ni yule mtu wa two dresses by the way, hata I don't know what happened.
Hata leo nakushangaa umevaa trouser by the way. Today she is very decent. Ukimpata huyu.
Yes, I'm a young girl. So mi ni yule mtu wa two dresses. So unajua ka dress.
Unajua kuna kitu niliona mahali inasema the reason as to why haukatiwi it's because you dress like a parent. Sasa maybe uliamua utakuwa unavaa kama msichana always.
So it was those two short dresses, and when you have a dress it is very evident. Mtu atajua tu uko na ball kama uko na dress, unlike ukiwa na trouser. So wakaanza kumuuliza, kweli sister yako ako na ball? And then she was alishtuka hata kukuja kuniuliza immediately. She asked me like after 3 days. Unajua mama huku nje wananiambia uko na mimba, wananiambia wanaona kama uko na mimba. Alafu tena pia yeye hakuwa amewahi pata mimba, akanotice. So it was not coming to her mind that she looks at my tummy. So ndio akaniuliza siku moja, uko na mimba? Saa mi nilikuwa najua niko na mimba but sitaki kuadmit na sikuwa nataka ni itoke na mimi ati naambia mtu unajua niko na ball, saa nitafanya. I did not want to look so desperate ati niko na ball hivyo sasa una get. Ah, akaniuliza uko na ball? Nikamwambia eh. Akaniuliza tupime, nikamwambia hapana, niko nayo. Na ikakuwa tu niko na ball. Saa hapo ndipo hivyo ndivyo nili disclose stories ati niko na mimba na I told my sister.
Sasa let me ask you, time ulirealize uko na ball, ulienda kuambia baba ya mtoto?
So tukiwa huku ndani, hata by then nimesahau, tukiwa huku kwa sistangu, after sistangu ni, sasa nimemwambia, that is when she took the initiative of calling my that boyfriend. Juu sikuwa na simu. Sikuwa na simu, mamangu alikuwa ashaichukua. Sababu alikuwa anaona vile mi naendaenda. So akaichukua saa sistangu akapigia huyu boy simu sababu nilikuwa na namba yake kwa kichwa. Akampigia simu tukaongea na yeye. Sasa kumwambia akaanza kusema, oh, mi hiyo siwezi amini, labda tufanye sijui DNA. Sistangu akajam.
Ile tabia ya wanaume ya kuruka ball.
Tuende DNA.
By the way, acheni waambie, if you are a man and you're dating a young lady na uko sure vizuri kabisa, we uko ready ku take responsibility, aki usimpee ball.
Yeah.
Juu sasa I don't get vile mmedate for 5 years, 5 good years, nimekuwa faithful kwako, nimekuwa loyal, alafu nikikuja kuambia niko na ball, alafu unaanza kusema
And then unaruka DNA. What the fuck is that?
DNA, na vile DNA mi husikia ni expensive.
Ni expensive. Saa tunatoa wapi pesa? Kwanza tunalea mtoto tushibe.
Alafu ilikuwa time ya corona, maisha ilikuwa imepanda hata kuliko saa hii.
Ilikuwa time ya corona. Hey, hata watu hawakuwa kazi. So si akaanza kusema sijui DNA. Sistangu akampigia simu tena akamwambia, hata kama tunajua una uwezo kubwa, you just make sure you are there as a parent. But he still denied and he said, mi msiniekanisha na hiyo mambo, oh, huyo msichana ni wa watu wengi. I was like, mi ni wa watu wengi and we have been together for 5 years since class 8, and it's like almost everyone in our village knew mimi ni wako.
5 years.
I was like, okay. I think I was very,
Sasa how did you take it vile yeye alianza kuruka ball? Wewe ulifeel aje?
Mimi hiyo time hata ndivyo nilikuwa hata kusema.
Na uko sure kabisa ni yeye.
Mimi hiyo time hata sijuangi kweli nilikuwa don't care aje, juu sahii mimi ndio inanihitingi when I flash back about those events, how it happened.
Sasa hii ndo reality sasa inakukujia.
Sahii ndio inanihitingi. Hiyo time hata ikunihit, nisema kataa kaa yes, eh. So sister yangu akauliza, tuambie mam. Imagine hata sikuwa naogopa ati mama ajue. I think I was the don't care. I was a don't care. But saa hii inanihitingi. Sasa aki ningeambia mama aje acha si sister yangu. So sister yangu alipeleka story in a way of kunitetea. And my mother agreed. Though she was very mad. Young girls, mamako lazima atakasirika.
Kabisa.
Usitoe mimba.
Obvious atakuonyesha, she'll be like, sasa tutafanya nini?
I know. Umeniletea degree.
Sasa like lazima itamuuma kiundani but hatakuonyesha.
Na hata kuonyesha. She would be very mad. By then she stayed for quite some time without speaking to me. Hata akiwa nilikuwa naona siku hizi ndio naonanga hakuwa hata na nguvu ya kuniambia kunikanya tena, sababu anaona sasa hata nimevuka
Mipaka.
mipaka kikiswahili. And then I'm not the first born, actually I'm the second born. Mimi ndiye, you see all those things za wazazi. Na after kukubali sasa, si nikaendelea kukaa kwa sistangu, and we stayed all along very smoothly. Akimwambia mamu anataka hii na hii, anabuy.
Anatuma.
Yes, I really love my mom. And then akiambiwa we need to go for scan, unajua scan lazima pesa, anatuma until sasa ile time yenye nilizaa pia, ile time yenye I was going to deliver, I wanted delivered very safely, and I delivered this young boy of mine.
Anatuma. So let me ask you, 9 months zimeisha kama uongee na huyu boyfriend yako?
Sasa vile alikataa, sistangu aliniambia achana na yeye, usimuongeleshe, usijifanye uko desperate. Na mi nilikuwa yule wa aki niko na ball. Sasa nikianza kusema sasa nikianza kumuinsistia, si hata ndio ataanza kusema, kuleta mambo zingine.
Ataona uko desperate sana.
Ataona niko desperate. Walai mimi
Ajua hakuna kitu mbaya kama mwanaume kunotice wewe as a lady you are desperate, 'cause zile vitu ataanza kukufanyia.
ni desperate kwanza. Vitu mbaya mbaya. Nikaachana nayo, nikasema as long as mi nikasema as long as niko na stand ya sistangu na mamangu, mi nimeachana na yeye, na hivyo ndivyo tulimalizana. Na hata hajaiuliza what's the name of the baby, uliza. He's never called me.
So sasa mtoto ni huyu amekuja, na what other decision did you take after sasa umepata mtoi?
See, I just decided kumlea, and now I knew I am the father, I'm the mother to this child.
Kumlea.
So nikimwacha nani atamlea? You know, if your parents did not take care of you, ange expect nani mwingine a take care of that baby? So I decided this is a lifetime decision that I made, that mimi siwezi tupa huu mtoto, and I was very paranoid.
Yeah, but that's the best decision that you could ever take. But you see, sijui mbona wasichana ukuwa na hii mentality ya sijui ukishapata ball ukiwa shule ama ukiwa young, sijui ni kama maisha yako imekuwa.
Imeisha.
Me, I don't see any, by the way, to any lady who's watching this video, mi sioni ubaya wowote wa kupata mimba ukiwa at a young age. Juu maybe huyu mtoto unataka utoe, maybe huyo ndo the only child mwenye ungewahi pata kwa maisha yako.
Kupata.
Ama maybe si tunaambiwa chances zinakuanga 50-50, either you lose the child ama you lose your life. So before you take any decision yoyote, ukuwa unafikiria sana. So Terry Mkikuyu. So hebu tuambie sasa, ushapata mtoi hivyo ukamake hiyo decision, na sahii tunakuona campus, hata mtu haezi jua eti hata mtu akiwatch hiyo narration yote alafu akuone atasema ai, hapana.
Uongo.
Aha, so uliamua aje ndo ukaamua lazima niendelee na shule?
So my mom from kitambo has always embraced education. Both of my parents, my mom and my dad. So si nimekwambia the first thing is first of all to take care of this baby. So nikamnyonyesha exclusively kama na prescription, yes, prescriptions za daktari up to 6 months. Na hiyo nilikuwa cautious sana, sikuwa nikubali mtu aniambie ati mpe chakula at 3 months. No. So at nikamnyonyesha hadi 6 months. So hadi after hapo 6 months ndio anaanza kukula. So nikamwacha akiwa 9 months. So akiwa 9 months ndio nilikuwa nimepata invitation ya hii shule. Though nilikuwa nimeitwa January, hiyo time yenye nilideliver. Sistangu akakuja akadefer, akanideferia. So I was given another chance to come on the September intake. So nikamwacha huko October. Na though bond ilikuwa imeshaanza kushikana, my parents took me to school. They always told me kwanza hiyo time, ujue tunakukalia na mtoto, wewe uende ukatafute pesa, ende ukatafute life yako na mtoto wako, because now you have two responsibilities of yourself and the baby. Yeah, that is how I ended up in school.
Okay. Yeah, umekuja campus na vile tunajua campus kwanza ukiwa fresher. Lazima unakwanga umemulikwa hivi hivi. Aha. So ukakuja campus ukapatana na kina huu.
Akina people here. And then I had a lot of village in me. I was that girl who is like, when I come to campus, I must find love. Sijui I had that.
Eh, ulikuwa unataka bado another lover?
Yeah. Yes, because I was already done with the first one.
Kwani au kuwa Mungu wangu.
Yeah, when you are broken, stay Taliban.
Nyinyi ni wale watu wa ukibreak up na mtu in 3 hours usha move on.
Stop. What is that? Why should I keep on holding on someone?
We?
Hanipe.
Hey, hey, we? So ukikuja campus ulikuwa na mentality ya lazima nita find love.
No. No, it was not the prior mentality. The prior mentality.
But wewe ulikuwa umejiwekea tu bado utatafuta mapenzi. Huku give up useme eti wanaume wote wako hivyo.
Yeah. Yeah. No. Please, mtu mmoja asiwahi kufanya ati ndiye anakufanya ati usipate love kwingine. No. Take up your pieces. I had someone say, I really love that girl. She's my role model. I had nilisikia akisema, "Chin up, chin up, or your crown will fall. You are a lady and you are a queen." So a queen anakuanga na crown always. So ukikaa hivi, chini ikikaa hivi, si crown itafall. So chin up or your crown will fall. Yes, chin up.
Chin up or
This one is the chin. Hii ndio chin. Chin up, ukae hivi so that your crown does not fall. You remain to be that queen.
Okay, that is enough. Sisi tunataka kujua. After umekuja campus ulidate tena?
Nilidate na nilidate two once. Na even it was not like dating because I was already exposed to what men does to ladies. So I couldn't say I was seeing some of the insecurities with that boy. He's a boy, he's not okay with that man. So I was like, ah, mi nilikuwa naambiangwa na watu hata ukizaa si bado utaolewa. So I came to campus knowing that hata kama nimezaa na si lazima nikuwe nimeambia mtu ama nikuwe nimemwambia niko na mtoto, bado nitapata love. So huu kijana nilikuwa naona two insecurities, but nilikuwa nasema maybe with time akianza kunijuajua vizuri.
Hey, uh-uh. Let me tell you something. You see, the moment you are dating a guy, alafu uanze kuona tu red flag kwa umbali, my sister, just run.
Kimbia, kimbia, put your legs on your shoulders and run.
Mwanaume tuone ati sasa ulikuwa unaona that he can change. Ana change nini?
Mwanaume hawezi change for you. He changes when he wants to change.
Mwanaume anataka kukukeep, yeye mwenyewe atajibadilisha, lakini sio uanze kusema ai atabadilika tu.
Eh. Si atabadilika tu.
Oh my God.
And eventually
Ukishaona red flag ya kwanza, just go. We toka tu.
go run away. Like usiwahi hold on to something ati ukifikiria mtu atachange. Pia madem, even sahi ni two way, it goes two ways. Even you men, ukiona akona red flag unafikiria ati atachange, hata change.
Hapana, ni rahisi sana kwa dem kuchange kuliko mwanaume.
Uongo. Sidhani.
By the ni ukweli, sikiza kwanza. You see, Dem mentality yake anaweza change haraka sana juu ya boy, but mwanaume hawezi change mentality yake juu ya dem, hata kama alikuwa anakupenda aje.
Kama nampenda.
So long as ushaanza kuona ama ile unaanza kujiambia ama maybe anipendi tena, we achana tu na huyo mtu.
Achana tu naye. And that one was not coming into my mind at any time.
Sasa ulikuwa unaona umepata sasa you are
Nilikuwa naona nimefika. I'm that lady who knows how to seduce men. Hey, wapi? And tulikaa like tuliingia October. Tuliingia I think October.
Mlireporting on September, so ulituambia ulijoin.
Tulireport on October.
Okay.
Yes, ilipushiwa up to October. And by November we were already like arguing, and I cut off.
So mlianza kudate October after umejoin campus, na by November msha Sinasikianga the first 2 months watu mna date, mi sijui cause I have never experienced.
Yes, hata hujajua mtu. Hata hujamjua.
Aki mimi sinanga nyota ya vitu zingine. So what I'm saying is that Terry alianza kudate October na November ushaanza kuona eh?
Nilikuwa nishaanza kuchoka cause sasa nilikuwa naona alafu tena ni mess up na huyu kijana and then I go back there nipate mimba like that. So even we had not done anything, we had not even went for any dates. But we were calling ourselves.
Lovers.
Yeah. So I realized myself very early in campus, though bado nilikuwa na ile mindset ya I want to find love. I realized myself immediately after nimeona huu mbaba, huu kijana, sikia mbaba, huu kijana doesn't have good intentions with me. Na hapo ndipo walai character development me ilinifunza tu hapo mbio tu na siwezi fall kwa temptations tena.
Umeongea kitu and this is something that mostly happens to campus girls. Have you ever dated a mubaba?
Oh no, guy, nilikuwa nasema huyo kijana.
See, like I've just asked you cause huwa napata nikipiga stories na wasichana wengi wa campus, unasikia mtu akiniambia mi siwezi date kijana kijana kijana, lazima ni date mubaba.
Kijana young, ako na pesa.
But sasa ndo maana nikasema let me ask you, have you ever dated a mubaba?
No. No, that one is an absolute no.
Okay, so huyu kijana mka break up November, 2 months after umejoin campus. After there ushai date tena?
Yes, sijai date tena. Like for real, for real, for real. Labda situationship. Ile ya flirting.
Ukuja kesho mshaa hivyo.
No, not even like, even going to someone's house became hard. I think I chinned up. I chinned up immediately. Nikajua, Terry, if you do not take your pieces right now and collect yourself, oh, you'll be scattered.
Nobody will come and
You'll be scattered. Utakuwa unaitwa kale kamalaya. Kale. You see? And now, ile kitu yenye ni important sana is to man up as fast as you can. Usingoje nini situations nyingi kabisa ati ndizo zitakufunza. Yeah, na hiyo ikanifunza. Hey, ati hiyo ya ball haikunifunza kabisa, hii ndio ilikuja kunifunza.
By the way,
Anyway, kila mtu na pace yake.
hakuna kitu kuwa tamu sana kama kwa dem kujirealize na ajitoe mahali hatakikani. Hiyo kitu kuwa.
Kama una feel hutakikani mahali, run. Run on your heels.
Yeah. So how is your baby right now?
My baby is very well. He's 2 years now.
And if I may ask, sasa huyo your first boyfriend up to date hajai kupigia eti akuulize how is our child, whatever, what what?
Kwanza nipigie nimpeleke koti. Ah, no. I don't want. You see, let me tell you. Even not only to boys or men, even to girls, I never go back to my past. Anyone who appeared to my past at my past, you are not. There's no way you are going to appear in my future. No way. No way. You remain the father.
Okay, what about sahi kumekaa alafu akwambie nataka kuona mtoto wetu?
No. Amemfeed ama mtoto amenunulia Pampers.
Okay, guys, as mi nimewaambia, wewe kama unajua we ni mwanaume na uko ready kutake responsibility, usipe msichana wenyewe ball. Usipe msichana wenyewe ball. Yeah, so as we are finishing, nataka uongee na msichana, maybe msichana alipata ball akiwa high school, maybe akiwa primary, na anaonanga ni kaa life yake ishakuwa scattered, ni kaa asha lose hope. Nataka umuongeleshe, Umwambie juu kama wewe ungekuwa au kujikubali na ukasema mi sitoi hii ball, lazima nitailea, au ungekuwa hapa sahi. Maybe ungetoa na upate umejitoa uhai. So talk to a lady out there mwenye anaona ni kama maisha yake ishafika mwisho eti juu alipewa ball na mtu na akaruka hiyo ball. Yeah, ama hata kuruka wanalea pamoja but sasa ashaacha masomo ako tu nyumbani. Talk to someone there.
Okay, sometimes we used to say that God is always in control, and sometimes it doesn't only take God's control, but it also takes other people's control. So now for my case, my mom and my sister were there for me. They made me to realize the truth. But right now kuna mwenye huko nje labda alipata mimba labda akiwa primary, hana mtu anaweza ongelesha. God is there. Mungu ako hapo because he will have. Hata sahi najua you have already realized yourself and take up your pieces. Do not show any man that you are desperate. You are supposed to be the queen that you are. Usionyeshe mtu ati you are very desperate, ati I cannot live without you. Imagine you can be able to keep yourself and you take care of your baby well. Sasa shida inakujanga ukipata wa pili. Wa pili sasa tunaonanga hiyo ni kukua deliberate. So I want to tell someone that when you are doing your things, as much as you are doing your things, I want to tell you to compartmentalize. When I talk about compartmentalizing, is dividing priorities, knowing what you are supposed to do first and knowing what you are supposed to do as the last thing. Sahii ni masomo na kutafuta life na kulea huo mtoto. Focus on that. Achana na sex. Sex haitaisha. Achana na mapenzi, hazitaisha. But if you find a good man, kaende.
Okay, I hope guys mmeweza kujisikilia. Tumekuwa tukipiga story na Terry. And by the way, mi kitu naweza sema salute to all men there wenye walipea wasichana wadogo mimba na wakaikubali, yeah, and they took the responsibility. And pia to kama Mama Terry is a good example juu sasa si ni yeye anamlelea mtoto yeye akiwa shule. Yeah, so salute to all mothers out there wenye walikubali watoto wao wakipata mimba na wakaamua kuwasaidia pia. Yeah, and to anybody out there mwenye anaona ni kaa life yake ishafika mwisho eti juu ulipewa ball na mtu na kuongele like akaruka. So, you know, most of the men, sijui mbona mi sijaielewa vile mwanaume atakupea mimba alafu aruke. Like I don't understand. Yeah, so if you are out there unaona ni kama life yako imefika mwisho eti huwezi endelea na maisha juu tu ya ball, we first of all kwanza urealize umebeba a gift, yeah, na the moment that utakubali, yeah, isha happen na isha happen, utapata go ahead. So we come to the end of our video, and before we finish, Terry, maybe unaweza tuambia tunaweza kupata wapi kwa social media handles zako?
Okay, me, I'm a writer and also I speak some motivations on Instagram. Instagram ni Mwanikis 3.
Mwaniki.
Mwanikis 3. And Facebook ni Nyagothie Mwaniki. Yes. And TikTok ni Tinyash na Dansingi.
Tinya, una dance. I hope sio vituko.
Eh, si vitu kwa
Unajua siku hizi unapata mtu TikTok unashangaa surely. Sasa hizi ni nini unafanya TikTok?
I'm very decent when it comes.
Okay, so guys, in case you want to talk to Terry, in case unataka kumuuliza anything, you can go on yeah, you can go and check out on those vile amewaambia, Instagram, TikTok, Facebook. And that comes the end of our video. In case you have a story out there and you want to share with people to give them motivation, you can reach me out on my Instagram page at Katumbi, or on my TikTok at Katumbi, Facebook at Katumbi, everywhere Katumbi. Yeah, I reply to all DMs. So ukini DM hapo tutaongea. And in case you have watched this video up to this far na bado hauja subscribe, kindly consider subscribing. Yeah, and Before tumalize, let me shout out to my camera person, anaitwa Abazun KE. Yeah, anaitwa Bakari. So in case you want, umeona, in case you also want to reach him out, in case umependa kazi yake, you can reach him on his Instagram, amejita abazun_ke. So toodles until we meet in the next video. Bye.